Kumleta kwenu mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Ufalme wa Mungu hauwi katika neno, unakuwa katika nguvu. Unaweza ukajieleza sana, unaweza ukasema sana ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Unaweza ukasema sana ya kwamba wewe unamtumikia Mungu. Unaweza ukasema sana ya kwamba wewe umezaliwa katika nyumba ya wachungaji, umezaliwa katika nyumba ya watumishi wa Mungu. Unaweza ukasema sana umezaliwa katika familia ya Kikristo. Lakini nataka nikwambie neno moja ya kwamba ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Ufalme wa Mungu unakuwa katika nguvu. Unazo nguvu za kuushinda ulimwengu, unao huo ufalme. Lakini kama hauna nguvu za kuushinda ulimwengu, hauna ufalme, hauna uwezo wa kushinda dhambi, hauna Mungu ndani yako. Ufalme wa Mungu haupo katika maneno, upo katika nguvu, upo katika misuli, misuli ya kiroho. Mtu mwenye misuli ya kiroho ni yule ambaye ana uwezo wa kushinda dunia, ana uwezo wa kushinda dhambi, ana uwezo wa kuuweza mwili wake mwenyewe. Huyo ndio mtu tunasema ana misuli ya kiroho. Ufalme wa Mungu haupo kwenye kujitapa, wala haupo kwenye kucheza stepu, wala haupo kwenye kucheza kwaya na kucheza namna yoyote ile ya nyimbo na kuimba. Lakini ufalme wa Mungu, Biblia inasema, upo katika nguvu. Kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, wewe hauwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie neno moja ya kwamba unapaswa kujifunza habari za kujenga misuli ya kiroho. Wako watu wengi wanajiita ni watumishi wa Mungu. Wako watu wengi wanaheshimika kwamba wao ni watumishi wa Mungu, wana majina makubwa mbalimbali, lakini ndani yao hakuna nguvu ya kiroho. Ndani yao hawana misuli ya kiroho. Ndani yao ni watu walio wanyonge kabisa, ni watu ambao wanapeperushwa na dhambi kama vile karatasi inavyopeperushwa na upepo. Hawana uwezo wa kumstahimili shetani, hawana uwezo wa kupambana na mishale ya yule mwovu, hawana nguvu. Ndio maana Bwana ameliona kanisa jinsi ambavyo watu ni wanyonge, jinsi ambavyo watu hawana nguvu. Amenituma nikwambie neno hili ya kwamba unapaswa kuwa na misuli ya kiroho. Ukiwa na misuli ya kiroho utakuwa ni mwenye nguvu, utakuwa na uweza, utakuwa ni mbabe katika ulimwengu wa roho. Hautakuwa unaonewa kama unavyoonewa sasa. Hautakuwa unanyanyaswa na dhambi kama unavyonyanyaswa sasa. Unajitahidi ujifiche watu wasikuone, unajitahidi ukae sehemu ambayo watu hawakuoni, kwa sababu hauna nguvu. Ungekuwa na nguvu ungeweza kushinda ulimwengu na tamaa zake. Maana tunayemfuata Yesu Kristo, yeye alishinda, nawe waweza kushinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Ukiona unashindwa, hauna nguvu. Mwenye nguvu hawezi kushindwa. Mwenye nguvu ni lazima ashinde. Ulimwengu tulio nao ni ulimwengu wa kushindana. Dunia tunayoishi ni dunia ya mashindano. Kama ni dunia ya mashindano, wanaoshinda ni wale watu ambao wana nguvu. Wanaoshinda ni watu ambao wamejazia misuli. Kama hauna misuli, hauwezi kuwa mshindi, hauwezi kuwa na nguvu za kiroho. Utakuwa mnyonge, shetani na mapepo yake yatakuonea, wachawi watakuonea. Ndio maana utakuwa unadharaulika sehemu yoyote ulipo, kwa sababu wakikupima kiroho wanakuona ni mwepesi kama karatasi, japo unaheshimika kama mtumishi, japo unaheshimika kama mtu wa Mungu, lakini kwa sababu hauna nguvu hauwezi kuheshimika. Leo nakuletea neno ambalo ukilishika na kulitenda, popote utakapopita lazima uheshimike. Leo nakuletea neno ambalo ukilisimamia kulifanyia kazi, popote utakapopita mapepo lazima yatasalimu amri, mashetani lazima yatapiga magoti, kila nguvu za giza utakapopita lazima zitakimbia, zitasema mtu huyu ana nguvu ya Mungu ndani yake. Watasema mtu huyu amejawa uwezo wa Mungu ndani yake. Bila nguvu ya Mungu ndani yako huwezi ukafanya jambo lolote. Hebu sikiliza na ufuatilie somo hili.